Mayele nimepata dawa yenu. Striker wa Yanga Fiston Mayele bado yupo mapumzikoni DR Congo, lakini ametuma salamu kwa Simba akiwaambia kwamba amepata dawa yao na ataionyesha kwenye mechi ya Ngao ya Jamii itakayopigwa Agosti 13 kuzindua msimu mpya wa Ligi Kuu Bara 2022-23. Mayele alimaliza msimu uliopita na mabao 16, bao moja nyuma ya George Mpole wa Geita Gold, ndiye aliyefunga bao pekee lililoizamisha Simba kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ya msimu huo, lakini akashindwa kufunga katika mechi tatu zilizofuata za watani wa jadi, mbili za ligi kuu na moja nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Akitambua kuwa msimu huu atakutana tena na Simba kwenye mechi ya Ngao, Mayele alisema katika mechi ya msimu uliopita hakupata maandalizi ya kutosha licha ya kuwatungua, lakini safari hii anaamini atakuwa na muda mzuri. Akitambua kuwa msimu huu atakutana tena na Simba kwenye mechi ya Ngao, Mayele alisema katika mechi ya msimu uliopita hakupata maandalizi ya kutosha licha ya kuwatungua, lakini safari hii anaamini atakuwa na muda mzuri wa kujifua na timu na Simba itapata tabu sana siku hiyo. Mayele alisema, na nukuu, "Tunatarajia kuwa na mchezo mgumu wa ushindani mkubwa dhidi ya Simba, ila ukweli naamini safari hii tutawashangaza zaidi." Na nukuu, "Tunatarajia kuwa na mchezo mgumu na wa ushindani mkubwa dhidi ya Simba, ila ukweli naamini safari hii tutawashangaza zaidi. Timu inatakiwa kujiandaa vyema ili kupata kile tunachostahili. Naamini waliopo timu za taifa ndio watakuwa na ubora zaidi kutokana na kuanza mazoezi mapema tofauti na tulio majumbani, alisema Mayele na kuongeza, nakumbuka msimu ulioisha kwenye Ngao ya Jamii nilichezeshwa nikiwa sijafanya maandalizi ya kutosha kutokana na kubaki Morocco kwa janga la Uviko 19, ila namshukuru Mungu nilifunga na sasa nahitaji maandalizi zaidi ili nifanye mambo makubwa zaidi. Katika mchezo huo, Mayele alifunga bao dakika ya 12 na kuizamisha Simba iliyokuwa ikishikilia taji hilo kabla ya wekundu hao pia kupoteza tena mataji ya ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports yaliyoenda kwa Yanga mwishoni mwa msimu. Katika hatua nyingine, Mayele alizungumzia mechi ya Tanzania na Somalia kwa kuitahadharisha Stars kuwa makini kutokana na ukweli wapinzani wao sio timu ya kubezwa. Somalia nimecheza nao nikiwa na Yanga katika mechi ya kirafiki na kutoka nao sare ya 1-1. Ni timu nzuri, ni lazima Stars iwe makini hata kama bado naipa nafasi kubwa ya kushinda mechi zote mbili za kufuzu CHAN, alisema Mayele na kuwataja Feisal Salum, Salum Abubakari na Bakari Mwamnyeto kuwa wataibeba nchi yao kama walivyoibeba Yanga msimu uliopita. Stars itaivaa Somalia katika mechi ya kuwania kufuzu fainali za CHAN, mchezo wa kwanza ukipigwa Julai 23 kabla ya kurudiana tena wiki moja baadaye, michezo yote ikipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.